Yes, kama kawaida hapa hivi ni Mikocheni, niko na superstar hapa hivi, namzungumzia Foby. Inakuwaje mzee?
Kama kawa mzee wangu.
Vitu ambavyo uliviongea kwenye ngoma na ulivyoendelea vili happen, kuna vitu ulivyoona kweli, na baada ya hapo nini kiliendelea?
Of course vitu vilienda vizuri kama nilivyotabiri, lakini vilienda kwa kuchelewa. Umenielewa? Vilienda kwa kuchelewa. Of course nilianza spidi sana. Game yetu ya bongo jinsi ilivyo, unaweza watu wana accept ngoma yako ya kwanza. Mara nyingi ipogo hivyo. Kama una ngoma kali na nini, kila mtu atashare, watu watakusupport, lakini baada ya hapo unatakiwa wewe mwenyewe ujisukume. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi huwa hatujui kuwa tukiwa na ngoma kali ya kwanza alafu zingine labda zikija unatakiwa mwenyewe ujipushi, mara nyingi huwa hatutambui hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimeenda nimejipigania mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo kuna vitu vilikuja kwa uharaka, lakini kuna vitu vilichelewa, lakini it's all good. Namshukuru Mungu ya.
Uliposema kwamba baada ya Diamond na Alikiba wewe ndo star unaifuata, uliona kama ulikaribia hapo au ulifika kabisa?
Kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba unajua mimi ni mwandishi. Kwa hiyo huwa naandika vitu. Watu wengi wanahisigi kwamba nilisema baada ya Diamond na Alikiba mimi nitakuwa chini yao. Umenielewa? Lakini nilisema baada ya wao kuwa mastar, basi I am the next star. Umenielewa? Si kwamba kuwa chini yao. Sawa, kwa hiyo bado tunaendelea, tunaelekea huko yani. Hivyo ndo vitu ambavyo nilimaanisha.
Nataka uambie Watanzania Foby alikuwa wapi na ni kitu gani ambacho kilimfanya kuwa kimya kwa muda mrefu.
Of course, sipendagi sana kuongelea kila sehemu hicho kitu, lakini kuna vitu vilinisababisha mimi kukaa kimya. Kuna wakati unatakiwa urefresh, kuna vitu vingine viendelee. Pia roho zetu si wengine nzuri, tunapisha watu wengine wapate riziki, kwa sababu uking'ang'ania game kuna watu wanakosa nafasi. Umenielewa? Kwa hiyo ina include vitu vingi sana ukimya wangu, lakini kulikuwa na family problems ambazo zilikuwepo, zilinifanya mimi ni stop, niendelee na mambo mengine kwanza ya kifamilia. Mungu ameweka kivyake alivyoweka yeye kama anavyopanga, limekuwa hivyo, basi ndo kama hivi narudi tena kwenye game. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalitokea tokea mengi sana. Yeah.
Kuna watu wanasemaga kwamba asiyekuwepo na lake alipo. Foby hauamini kwamba kwenye kurefresh pale hivi kuna watu wanaweza kaja akachukua nafasi?
Nafasi ya Foby haiwezi kuchukuliwa. Kuna nafasi labda zinaweza zikachukuliwa, lakini mi nafasi yangu ngumu kuichukua. Yaani ngumu mtu yoyote kuchukua nafasi yangu. Sababu mi naitwa Foby, undefined person, mtu mwingine, umenielewa, the father of the songwriters in Africa. Ngumu sana. Yaani mtu kuchukua nafasi yangu ngumu. Ipogo tu pale yani. Umeelewa? Yaani ipogo pale tu haiwezi kunini. Kama barabara ibadilikagi. Kama ikibadilika basi itachongwa nyingine. Umenielewa? So huwezi kuna nini. Hamna mtu anaweza kuchukua nafasi.
Wewe ulipata nafasi ya kusafiri nje, ulienda mataifa mbalimbali. Sasa hivi tunaona muziki wa bongo unaanza kwenda mbele zaidi. Umeona? Mfano ni hii Komasava ya Diamond ambapo umeona hadi akina Chris Brown wana dance na issue kama hizo. Ukiwa kama msanii unaliongeleaje hili, muziki wetu umefika wapi na hata ulipokuwa kule mbele ni kipi ambacho ulikuwa ukikiona?
Of course kwanza mimi kuna vitu ambavyo huwaga navionaga kama si unavionaje, lakini kwangu mimi, lakini si kwa mtu mwingine. Inawezekana watu wengi sana wanasikiliza ngoma zetu lakini hawajirekodi au hawafanyi kitu chochote. Umenielewa? Kwa hiyo na jamii yenyewe sasa hivi ya social networks, umenielewa? Si jamii ambayo tunaweza kusema labda ni vitu vya ajabu sana, umenielewa? Na kwa alipofikia Platnumz Diamond ni pakubwa sana, umenielewa? Ilitakiwa hata sometimes yani asistuke. Diamond ni mtu mkubwa sana. Yani ni binadamu ambaye ashateka hata yani robo tatu ya ulimwengu alishaukamata. Ashafanya kazi na kina Rick Ross, ashafanya kazi na kina Omarion. Kwa nini astuke kwenye Chris Brown kufanyeje? Kuposti clip akiwa anacheza wimbo wake, umenielewa? Kwa hiyo mi sidhani kustuka, ilitakiwa astuke labda mtu mwingine tofauti. Astuke Foby au astuke mtu mwingine tu ndo astuke kwamba bana Chris kanani wimbo wangu, lakini sio Diamond. Diamond hakupaswa kustuka wala kutuonesha chatting za Za nani? Ametuonesha chatting Jason Derulo. Umenielewa? Yaani asituoneshe. Diamond sio mtu sasa hivi wa kuonesha chatting za mtu fulani. Vile tufanye sisi huku watu ambao hatujafika hizo level. Diamond alishafika level kubwa mzee wangu. Ashateka dunia. Ngoma zake zimeenda viral, zimefanya vizuri. Umenielewa? Ashafanya na watu wakubwa. Kwa nini astuke kwa vitu kama vile? Ange mute, angefanya vitu vyake, watu tuone surprise tu amefanya kazi na mtu fulani. Hivyo yani kwa mawazo yangu mimi. Yeah.
Sawa. Muziki wa amapiano wakati unaanza kuingia Bongo ulileta kelele nyingi sana nakumbuka. Watu wakawa wanasema muziki sio wa kwetu, lakini kama inaonekana sasa hivi huo ndo unaanza kupush sasa Bongo Flava kwenda mbele. Take yako ikoje?
Wala upushi Bongo Flava. Amapiano imebaki kuwa amapiano. Wala usiseme Bongo Flava eti inapushiwa na amapiano.
Lakini ndo wasanii wetu.
Yaani ndio wasanii wetu, lakini ukifika kwenye renki za kidunia, wewe unafikiri Chris Brown anafahamu kuwa amapiano inatoka Tanzania? Yeye anajua ni hata usikuta hata anajua Diamond ni South Africa. Umenielewa? Kwa sababu ni genre ya muziki ule ni wa South Africa. Umenielewa? Kwa hiyo hata renki za kidunia zinapokuja kutokea kwamba muziki gani umefanya vizuri kwa sasa hivi Afrika au duniani, watasema amapiano. Unafikiri kwenye kuandika wataandika inatoka Tanzania? Hawawezi kuandika kuwa inatoka Tanzania, wataandika inatoka South Africa. Kwa hiyo hata wasanii ambao wanafanya wakati mwingine sawa, wanafanya watu tofauti tofauti. Unajua kitu ambacho si kidogo tumekikosea ni kukopi kila kitu. Isikilize amapiano ya Nigeria au isikilize amapiano ya Mexico, umenielewa? Kuna ngoma zao wameziweka mle, kuna vitu vyao. Sasa sisi tumekopi kila kitu. Mluzi tumekopi, oh, tu, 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 tu. Si nini tunakopi kila kitu. Hilo ndo tatizo letu. Kwa hiyo ndo maana unakuta, mimi nikuulize, umeona, nitakupa mifano midogo sana. Umeona zamani kwenye tulikuwa tunaingia sana kwenye categories mbalimbali kwenye tuzo, si ndio? Na tulikuwa tunashinda. Tulikuwa tunashinda pia, umenielewa? Lakini sasa hivi tunaingia kwenye hizo category, tunafanya mziki wa amapiano. Zinapelekwa kule kama amapiano, lakini unakuta hatushindi sana, wanashinda watu ambao wanauweza huo mziki vizuri. Grammy wameongeza category ya Bongo Flava. Je, si tutapeleka hizo amapiano ndo kuwa Bongo Flava au tutapeleka nini? Ndio vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize. So sisi tukomae na muziki ambao ulitupa platform kwenye dunia. Yeah.
Okay, sasa hivi ni miaka 3 haukuwepo kwenye game. Umerudi, umeona watu wangependa kujua Foby amerudi na nini?
Of course nimerudi na Tuliachanaje na nipo na J Mo, J to the Mo. Mzee asiyezeeka. Umenielewa? Yaani ni mtu hatari sana Mo. Nimerudi naye yeye, na nashukuru selection yangu imekuwa nzuri sana. Of course tulikuwa siku hiyo kwenye group la mastar wa Bongo Flava. Kulikuwa na chatting zilikuwa zinaendelea. Mimi mpaka nimestuliwa na mtu akaniambia kuna genge yako humo ndani. Nikaingia nikakuta mikeka, message kibao, watu wana chat, ma brother kina Soggy Doggy, wakina huyo brother J Mo na nini, kwamba dogo, career yako unaichukuliaje? Hem, rudi kwenye muziki. Achana na haya mambo ya nyimbo za soka sijui nini, mdogo wangu una kipaji kikubwa, talent yako ni kubwa. Fanya muziki, umenielewa? Lakini hata wakati wananiambia hivyo mimi nilikuwa na preparation zangu kwamba sasa hivi inabidi nirudi kwenye game ya music nifanye wonders, umenielewa? Kwa hiyo walivyokuja na nini ndo nika click na brother J Mo, akaniambia tuma nitumie beat na nini na vitu kama hivyo. Nikakumbuka kuwa na aina fulani ya muziki, tukafanya dubwana hilo hapo mpaka leo watu ndo tumelitoa, watu wanaanza, yani halina hata muda mrefu, lakini kuna hiyo mabishano kwamba nani kaua, nani kaua, mzee au mtoto, umenielewa? Kwa hiyo goma linapatikana kila sehemu sasa hivi kwenye digital platforms zote unaweza kuitafuta, inaitwa Tuliachanaje, Foby, maandishi manne FOBY featuring J Mo, Tuliachanaje. Yeah.
Swali la kizushi kidogo. Utakuja kufanya mapiano?
Yani sijui labda iweje, yani kwamba yani sijui iweje, yani kama Mungu labda akiniambia, labda Mungu arudi au Yesu akirudi akiniambia fanya mapiano, ndo naweza nikafanya, kwa sababu namheshimu na nampenda sana.
Hao wengine waweza kusikiliza hata kama mashabiki ndio wanataka.
Alafu unajua kuna kitu kimoja niwaambie leo, wasanii wengi wanawazingizia mashabiki. Shabiki ndo anataka, shabiki hajawahi kumshikia msanii fimbo, nenda studio karekodi. Sema tu mashabiki wa Tanzania wana huruma, wana support kila kitu ambacho wasanii wanakifanya. Lakini ukweli ni kwamba Ile tabia ya kuwazingizia mashabiki kwamba shabiki ndo anapenda hivi, shabiki ndo anataka hii, si kweli. Shabiki ni mlaji tu, wewe tengeneza kitu kizuri atakipokea. Umenielewa? Wasiwazingizie kabisa mashabiki kwamba wao ndo wanapenda amapiano. Kwanza wamechoka sana. Umeelewa? Yeah.
Hamna noma bro.
Nashukuru.